Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wale ambao tuchangie imani, imani ya Mungu iwe pamoja nao. Alhamdulillahi ghafiri dhambi wa qabili taubi shadidi liqabi dhi tawl, wassalatu wassalam ala man istaghfara rabbahu wa anab ila yaumil maab, amma ba'd. Atukuke Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye anakaisamee dhambi za wale ambao watakaikosea, Allah ambaye hukunjua kitanga chake katika mida ya mchana kwa wale ambao waliomkosea usiku waombe msamaha. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake na ukarimu wake zinazofika nyakati za mchana, Allah pia ukikunjua kitanga chake kwa wale ambao walioghafilika waweze kuomba msamaha. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapokea toba kwa yule ambaye atakayekaa chini na kujichunguza akaona nimemkosea Allah, akaweza kuomba msamaha kwake Allah. Na Allah pia ni mkali wa kuadhibu kwa wale ambao watakayekengeuka. Ziada rehma na amani zimwendee kiumbe bora ambaye katekeleza amana ukweli wa kuitekeleza, akaunasihi umma ukweli wa kunasihi, akatatua matatizo yaliyokuwa baina ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka akafikiwa na kifo Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadi kitakapo simama kiyama. Pia nikisema kundi la Al-Istiqama lina furaha kubwa siku ya leo, yaumul ahad, Jumapili, dimanche, kwa yale ambayo tumeyapanga muda mrefu kwa kuona Allah subhanahu wa ta'ala akatufikisha kwayo. Nikisema Waislamu wote ambao tulihudhuria hapa, bihudhurikum wa mahabbatikum, kwa ujio wenu na mapenzi yenu, kama jinsi alivyosema msemaji wa kundi, mjisikie mko uhuru, karibuni kundi la nyuma ndaangwa ni la kwenu, ili tuweze kusaidizana kwa yale ambayo tunayafanya samdi kila siku Ijumamosi. Kwa hiyo objectif al-maqsud, malengo ya kundi ni malengo matatu. Lengo la kwanza ni kuwatembelea wagonjwa katika hospitali. Hii ni lengo la kwanza ambalo tumekubali si kundi la Istiqama nyuma ya Ndahangu. Malengo ya pili ni kuwatembelea watoto mayatima. Hii ni objectif ya pili. Ima lengo la tatu ni kuwajali wasiojiweza, wajane pia na wafungwa. Haya ni malengo matatu muhimu nyeti kwa kundi la Al-Istiqama, kupitia wale ambao tunachangia shirika hili na Waislamu wote ambao wanapatikana Burundi na wale ambao kwa nje ya Burundi. Haya ndio malengo matatu ambayo tumekubali kujidhalilisha, kutoa vya kwetu, kuhamasisha watu, kuwaonesha watu umuhimu, kwa sababu alkamalu lillah, aliyekamilika ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtu ana upungufu. Na pia kabla sijaingia kutoa aya moja wala hadithi moja, siwezi kuwa mbanizi wa fadhila. Nitazitoa shukurani kwa wale baba zetu, wakubwa zetu ambao wamewaoa wake zao, ila kila siku Ijumamosi wanatoa ruhusa bila kinyongo, wanawaambia wake zao, watoto zao, mwende kwenye harakati ya Istiqama, mwende mkauone ukubwa wake Allah kwa mganga. Kwa hiyo tunazitoa shukurani kwa wazazi ambao wanaotutumia mabinti wao, watoto zao, wake zao. Alhamdulillah, hatuna cha kuwalipa isipokuwa malipo makubwa mtayakuta kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na nadhani kikubwa wake zenu, watoto zenu wanawaambia malengo ya kundi. Kuja kwa mganga ni kuja kuzitafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, sio juu kuja kwa mganga aseme watu watusifie watuone. Hayo sio makusudio yake, kwa sababu tuna mengi ambayo tuliomkosea Allah. Hii sadaka ambayo tunaagiza 10,000, wallahi inaifanya kubwa kazi kubwa kwa mganga. Na pia sintowasahau makarimu wangu ambao nikiwapigia tu simu nikawaambia harakati, wako wepesi kuchangia kidogo kwa kikubwa.
Kwanza mkarimu wangu wa kwanza ambaye kila siku nikimpigia simu ambaye ananiitika ni ndugu yangu Bwana Eliasa, karibu, jisikie uko uhuru katika kundi. Yale ambao unayatuma yanafika kwenye kundi. Na wengine ambao wako nje inshallah, wale ambao wanatuchanga alhamdulillah, na wenyewe michango yao inafika usiku na mchana. Kwa hiyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu kitukufu katika surati Al-Anfal, anasema Allah baada al-isti'az wal basmala, wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allaha indahu ajrun azim. Anatangaza Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, eleweni, tambueni, jueni ya kwamba annama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto zenu na wake zenu ni fitna. Allah anasema ya kwamba mali zetu, watoto zetu, vitu vyetu vyote ni fitna. Ndio maana mtoto ni fitna, mali ni fitna. Isikugombanishi na mwenzako mali. Leo pako kupata, kesho pako kukosa. Ndio maana usimdharau mwenzako, kwa sababu Allah kila mmoja anampa kadiri na jinsi Allah alivyotaka. Ndio maana tuelewa kwamba Mwenyezi Mungu anasema hakika yeye kwake kuna ujira uliokuwa mkubwa kwa yule ambaye atakayewakumbuka wale ambao wako chini yake. Mungu hawezi kukuacha hivyo hivyo. Na akasema Allah ndani ya aya nyingine akasema, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Anasema Allah, enyi ambao mlioamini mkakubali ya kwamba kufufuliwa kuko, mkaamini ya kwamba Allah yupo, mkaamini ya kwamba kufa kuko, mkaamini ya kwamba mtawasaidia wale ambao wasiojiweza. Allah anasema in tattaqullah, ikiwa mtamuogopa Allah, mtamcha Allah wakati wa raha, wakati wa shida mkamwogopa Allah. Allah anasema yaj'al lakum furqana, Allah atakupeni ubainifu wa kujua hichi ni cha halali na hichi ni cha haramu, kujua huyu anapasha asaidiwe na huyu anapasha afanyiwe wema. Ikiwa utakuwa umemcha Allah, bimaana Allah atakujalia kuwa mbainifu, kuwa mjuzi, kujua hichi ni Mungu anakipenda na hichi Mungu hakipendi. Na akaendelea anasema baada ya hapo, na atakusameheni madhambi yenu. Ndio maana sadaka unakapoitoa, sadaka inapunguza hasira za Allah na sadaka inavuta makosa makosa. Na ndio maana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, dau mardakum bisadaqa, tuwatibu wagonjwa wetu kwa kutoa sadaka. Sisi wenyewe tunaumwa, ukitaka kujitibu kuwa mwenye kutoa sadaka, njoo 5,000, 2,000, kadiri na uwezo ambao Allah aliyokupa, ukachangia ndani ya kundi la Al Istiqama, wakapelekewa wafungwa, wale wasiojiweza, wagonjwa, mayatima, mbele yake Allah unaandikiwa ujira. Na Allah anasema wayaghfir lakum, pia atakusameheni madhambi yenu. Na Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu dhul fadli alazim, na Allah fadhila zake kwetu ni kubwa mno, hatuwezi kuzimaliza. Na ndio maana Allah akasema kwenye aya nyingine ya kumalizia, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah anasema tusaidizane katika wema na kumcha Allah, wala manake tusisaidizani katika mambo ya maasi ya kumuasi Allah na uadui. Allah ametukataza. Kumbe ikiwa ni jambo jema, ndio maana kundi la Al Istiqama milango iko wazi kwa yule ambaye atakayekuwa na chochote, anaweza akatusaidia, mlango uko wazi kama jinsi alivyosema Allah. Manake tusaidizane katika wema na kumcha Allah na kumwogopa Allah, wala tusisaidizani katika madhambi, kukataana, kubaguana, maana yake kujitukuza mbele ya wenzako na mambo ya uadui. Allah ametukataza akasema wattaqullah, na tumche Allah ukweli wa kumcha.
Ndio maana kazi hii ni kazi ambayo kwa yule ambaye atakayejijua na kujielewa ni kazi ambayo ina mawaidha makubwa. Ona, unapofika kwa mganga unawakuta wagonjwa wameikaa pale, kuna mtu ana miaka ni mengi tunakumbana nayo, maiti za Kiislamu ziko pale zinagombolewa, Muislamu anatafuta asaidiwe ordonance anasaidiwa, Muislamu anataka atiliwe vyuma 700,000 milioni ngapi, watu hawajali, wanatoa mawezo yao, watu kuwapeleka watu Ulaya kuwatibu. Alhamdulillah, hatuwezi tukasema tunashukuru kwa hili jambo. Na kundi kuanzia leo toka lilipoanza, kundi lina miaka 12 toka tulipoanza hili kundi, alhamdulillah. Na tulipotoka na tunakwenda hivi, alhamdulillah, naona kwamba tunakwenda pazuri. Ndio maana nasema ya kwamba yule ambaye atakayekuwa ni mtoa sadaka kwa ajili ya Allah, akatakasa nia yake na afanye hichi kitu kwa ajili ya Mungu, na Mungu kwenye maisha yako hawezi kukunyima, atakupa tu. Na ndio maana mimi namshukuru Mungu kwenye maisha yangu, alhamdulillah, wa ndugu zangu, alhamdulillah, kuna vitu vimeongezeka, alhamdulillah. Wallahi tunamshukuru Mungu. Maana yake kuwa tu kuwasaidia wenzako na Mungu hawezi kukunyima kitu. Ndio maana akasema Shekhe Ibn Kathir rahimahullah, akasema kwenye maneno yake ya kwamba ikiwa tutamcha Allah, lazima Allah atupe bonisi ya vitu vitatu. Jambo la kwanza, turzakuna wa tusaaduna wa tunaamuna min haithu la yahtasibe. Ukiwa utakuwa unamcha Allah, lazima Allah atakupa riziki. Jambo la pili, atakusaidia kwenye mambo yako. Na jambo la tatu, Allah atakuneemesha, kukupa tu usalama, afya njema inatosha. Kuna watu wengine ambao sio wapangaji hapa, alhamdulillah, neema zote Allah kawapa, kawafungulia, alhamdulillah, kwa wema wako na kao utenda, mshukuru Mungu. Kwa hiyo hayo ni machache miongoni mwa mengi. Nikimalizia nikisema ya kwamba anasema mmoja katika wanazuoni ya kwamba qala Maimuna ibn Mahrana rahimahullah, huyu ni mtu mwema katika watu waliotutangulia. Alipopiga mbizi kwenye ulimwengu akawatizama walimwengu na wale ambao wanapatikana ndani ya ulimwengu, akasema vitu vitatu nyeti. Atakayekuwa na hivi vitu vitatu nyeti, basi Allah huenda akakufanya kuwa mwema au huenda Allah akakufanya kuwa muovu. Jambo la kwanza akasema thalathatun tuaddi ila albirri wa ila alfajiri, vitatu vinamjongeza mtu katika wema na vitatu pia vinamweka mtu katika uovu. Jambo la kwanza ni al-amana, maana yake kutekeleza amana. Ukitekeleza amana jinsi Allah anavyotaka, lazima utakuwa mtu mwema, na amana ukiitekeleza vibaya utakuwa muovu. Ndio maana utakayepewa hii 10,000 fikisha kwenye kundi, chukua hii karto ya sabuni fikisha kwa wafungwa, chukua hizi milioni mpelekee ule mgonjwa, ile amana haikufika, elewa kwamba wewe utaonekana uko muovu mbele yake Allah. Lakini ukiwa utaitekeleza amana kama jinsi Allah anavyotaka, utaonekana uko mtu mzuri. Na ndio maana Allah akamlaumu binadamu akasema innahu kana dhaluman jahula, binadamu ni mjinga tena mjinga mbaya, kwa sababu yeye alikubali ataichunga amana, afu amana akafika anafanya nini? Milima imekataa, sijui mbingu imekataa, ardhi ikakataa, lakini binadamu akasema mimi nitaibeba. Lakini sasa kuibeba ndio itekeleze vizuri. Hilo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili akasema wal ahdi, ni mtu kutekeleza ahadi. Ukiitekeleza ahadi vizuri, kile ambacho ulichomwahidi Allah, siku Mungu atanipa mimi kazi, atanifanya kuwa lisansie, doktora, akanifanya mimi kuolewa, kupata nyumba, kufanya hivi, nitakuwa nawasaidia wenzangu. Maana yake ile amana ukawa unaitekeleza. Na akasema Allah ndani ya kitabu kitukufu, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, wacha Mungu ni wale ambao wanaitimiza yale ambao waliohaidi wakayatoa kwa ajili ya Allah. Hao ndio wacha Mungu. Na jambo la tatu wakasema, ambalo linanipa faraja katika umma huyu, wakasema wasilatu rahim, na kuunga undugu. Hichi ndio kitu kikubwa, tunaunga undugu, kuunga undugu na wagonjwa, kuunga undugu na watu Waislamu, kuunga undugu na wafungwa ni kitu kikubwa katika umma. Na ndio maana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema ulu arhamukum bisalam, tuunge undugu japokuwa kwa kutoleana salamu. Kumsalimia tu mwenzako salamu alaikum inatosha kuwa ni undugu. Kumbe kitu kifanye, kumwambia tu mwenzako umeamka aje, umeshinda aje, Wallahi inatosha kuwa ni undugu mkubwa. Alafu baadaye ukamsaidia ule mtu. Haya ni mambo makubwa ndio unafanya katika dunia. Kumbe ni mengi ya kuzungumza. Nikisema tu ya kwamba wale wote ambao mmehudhuria hapa katika ghafla yetu ya kundi la Al Istiqama, wallahi karibuni na mjisikie mko uhuru, na kundi milango iko wazi kwa yoyote ambaye ataweza kuchangia chochote, anakaribishwa. Si hatumkatazi mtu, wallahi mlango uko wazi. Kundi letu sisi halina makubwa sana, linaitwa la yukallifu Allahu illa wusaha. Hautokitoa kile ambacho Mungu hakukupa, ni kadiri na uwezo. Lakini makundi yangine utasikia bana, kila kamati ni frangi 50,000 50. Asia tuko hivi, ni kadiri na uwezo wako. Ukiwa na uwezo mdogo karibu, ukiwa na uwezo mkubwa karibu. Kila mtu sawa sawa na uwezo wake. Kwa hiyo niseme tu nazitoa shukurani kwa wale wote ambao wametuitika, wameacha ya kwao min ajili ya kuja kusikia madhumuni yetu ambayo tunayafanya kila siku kwa mganga. Ni makubwa ambayo tunapambana nayo kwa mganga. Mpaka leo tushakuwa wakituona sisi pale kwa mganga sema walimuona president wa nchi. Mtu anakuja na kuambia ordonance ya milioni, lakini unafanya asbabu na ile ordonance inapatikana na ule mgonjwa anatibiwa, alhamdulillah. Kwa hiyo kuna mgonjwa ambaye nimemsimamia tu juzi, mashallah, alikuwa anahitaji milioni nzima, alivunjika mguu akavunjika na mkono, matibabu yalikwenda vizuri, makaimu amenisikia, na mgonjwa siku ya jana alitoka yuko vizuri alhamdulillah, na akasema anatoa shukurani kwa Waislamu na wale wasio Waislamu. Anasema tuendelee hivi hivi, malipo makubwa tutayakuta mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tuna uwezo mtu kuchangia 2000 kwa siku, 5000 kwa siku, kadiri na uwezo. Wallahi unajiwekezea, kwa sababu ni mengi tushaga mkosea Mwenyezi Mungu hatuyajui. Kumbe inapendeza kwa sababu sadaka inafuta sadaka. Kwa hiyo acha niishie hapa inshallah. Nashukuru kwa wale ambao wanatuitika wa bikadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa kama mwishoni, na nimekuahidi kwamba nitawaleta viongozi pamoja na watu ambao walioalikwa hapa katika shughuli hii ya Association Istiqama di Burundi, na hapa niko naye ni kiongozi na amiri wa harakati zote ambazo zilizotangazwa katika hii siku ya leo, ni Imam Ballade. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Al Huda TV.
Watu wameitika alhamdulillah na shughuli namna ilivyokuwa. Nini maana ya nyinyi kufanya kama sherehe?
Maana yake si maana kufanya sherehe, tulitaka tusichukue kama hii hali ambayo tunaifanya kwa mganga ni ya kwetu sisi wote, kumbe ni ya umma mzima. Maana yake tutaka kuonesha umma kama hii kazi sio ya kwetu sisi wote, ni ya kila Muislamu ambaye anaweza kuchangia chochote, tunamkaribisha. Ndio maana tumefanya hii sherehe juu Waislamu waone yale ambayo tunakae tusibu na tukafanya kwa wiki insha Allah.
Na nimeona mpaka viongozi ambao ni wa hapa Cibitoke, nimemwona wa hapa Cibitoke ambao ni viongozi wa serikali. Kwa nini mmetarget sana huyo upande?
Lazima tufanye kwa sababu bila nchi hatuwezi kuongoza kitu. Kumbe inabidi tushirikiane na serikali min ajili ya kufikia malengo yetu. Ikiwa tutaenda kuomba karatasi ya aina fulani ili wawe wepesi kutusaidia, na tunaipa nchi maendeleo. Ndio makusudi yetu ya kufanya hivyo, kwa sababu nchi inatulea katika usalama na amani.
Baada ya nyinyi kutangaza malengo yenu kwamba mnasaidia mayatima, albino na kwenda hospitali na zingine, ni yapi ambayo vizio yenu mliokuwa nayo hapa mbeleni?
Vizu yetu sisi ni kutafuta tupate kishikima yake kitega uchumi. Hii kitu cha kutegemea juu ya kutupiga jeki harakati kama ya Samdi. Ile pesa ambayo tunakuwa tunaitafuta, maana yake tu nafasi tunaitoa. Na wanakundi wawe na maendeleo, zile zao ambazo wanazitoa ziwe zinabakia hata wakitaka kupanda bisi au wakitaka kutoa sadaka ziwasaidie.
Na unahisi kwamba watu wakihitaji labda pengine kukutafuteni ofisi kama rasmi au ni njia gani mlizozitengeneza kiasi kwamba anayetutazama anaweza akahitaji pia kuja kuleta nguvu?
Kwa hiyo atakaye tutafuta sisi anatafuta ni hapa barabara ya ine Cibitoke, hapa namba 2, hapa kwa salo ya BM, hapo ndo maarufu unapatikania hapo. Na biiznillah Mungu akituwezesha katika hizi siku kama mwezi huu mzima, huenda tukafungua fasi husika, mtu akitafuta anatupata.
Ni tumalizie kwa maneno mafupi kwamba wewe ni mmoja katika wanaharakati na ni unarisi pia kutoka kwa marehemu ambaye ni baba yetu Sheikh Yusuf Mahmudi, Mungu amteremshie nuru na baraka katika kaburi lake.
Mwingine mtoto wake ni Abdul Hamid ambaye yuko nje, na wewe bado unaendelea kufanya kazi. Unahisi kwamba ni yapi ambayo nyinyi mnayatengeneza kama familia wa marehemu Sheikh Yusuf Mahmudi, Mungu amteremshie nuru na baraka katika kaburi lake, ili kuuisha baada ya nyinyi kuondoka, kwa sababu yeye mzee amefariki, lakini ameacha watoto wazuri ambao wanaendelea kuifanya kazi ya Mungu. Nyinyi kama watoto wake, kuna njia mubadala ambayo mnaitengeneza kama kuisha mwendelezo wa hii kazi ya Mungu?
Lazima tufanye kazi njia mubadala iko. Yale ambayo tusomesha sisi ni kana kwamba ameshakufa, ni kana kwamba iko hai. Sisi tukiyatangaza yale na yeye Allah anazidi kumpa malipo. Na ndio maana sisi tunashukuru na tunatoa shukurani Mwenyezi Mungu penye yuko aweze kumrahisishia yale ambayo haya ambayo anapambana nayo, kwa sababu hapa sisi kufikia hapa ni malengo ni yeye. Na ndio maana kama hivi ni kana kwamba iko hai. Na yeye yote ambayo tunayafikisha sisi anapata ujira, kwa sababu yeye ndio katutangulia hapa, na sisi tunamwombea dua, na sisi inabidi tuziandae familia zetu kama jinsi baba zetu walivyotuandaa.
Ikitokea kama vijana wanahitaji pia kuja kujiunga na nyinyi, ikitokea kama kina mama wanahitaji kuja kujiunga na nyinyi katika hospitali za pale Kurwa Khaled ambao ni kila Jumamosi mnakuwa mko pale, kuna vigezo vyovyote vya watu kujiunga?
Vigezo hakuna, ni mtu tu anakuja anaingia kwenye kundi bure na muda wake tu, kwa sababu bisi ya kwenda kule ni bure, ale retour ni bure. Maskani ni hapa bara ine pako kwa steri ya kutupeleka na kuturudisha, maana yake ni kuingia ni bure. Na mchango wako tu ambao Mungu alikukadiria kuupata unachanga ikiwa sawa na uwezo tu karibu.
Maliza na neno lako la mwisho ambao wanaokutazama.
Neno langu la mwisho na utangazia umma wajaribu kutusogezea wale ambao wanamiliki watoto na wale ambao wanamiliki malengo, maana wana mishahara mizuri, wana kazi, watuunge mkono kwa hili jambo. Watamanaki watakase malipo yao kwa ajili ya Allah na Mungu atawalipa, na wafanyie ujirani wale ambao watakaye kuwa mbele yake waliwazunguruka. Haya yote hawatoyaona leo, watayaona wakati wamefikia wakati wao wa mwisho. Kumbe tunasema karibuni, mtuunge mkono kwa lolote na Mungu atakulipeni, wala kwa fikra inashukuriwa.